KUSHUGHULIKIA mapatano au mipango ya uharibifu. Nataka tupate nafasi ya kuangalia jambo hili kwa dakika chache, alafu kama tutapata kibali tunaweza tukaomba hapa kwa dakika 2 au 3. KUSHUGHULIKIA mapatano au mipango ya uharibifu. Na ajenda ndogo nikasema maombi kinyume na mipango ya uharibifu. KUSHUGHULIKIA mapatano au mipango ya uharibifu, alafu kwenye mabano tunasema maombi kinyume na mipango au mapatano ya uharibifu. Lengo ni kukusaidia kujua kuwa yako mapatano ambayo hufanyika kwenye ulimwengu wa roho na yasiposhughulikiwa huleta uharibifu. Kukusaidia kujua kuwa yako mapatano ambayo hufanyika kwenye ulimwengu wa roho na yasiposhughulikiwa huleta uharibifu. Lakini namba B, kujua namna ya kushughulikia na kuvunja mapatano au mipango ya uharibifu kwenye maisha yako. Kujua namna ya kushughulikia mapatano na kuvunja mapatano au mipango ya uharibifu kwenye maisha yako. Tuko pamoja mpaka hapo? Ya. Tunataka kuelewa, tunataka tujifunze juu ya kushughulikia mapatano ya uharibifu, na ajenda yetu ndogo tunasema maombi kinyume na mapatano au mipango ya uharibifu. Lengo ikiwa ni kumsaidia mtu mmoja aweze kujua kwamba yako mapatano au iko mipango ya uharibifu ambayo huwa inafanyika kwenye ulimwengu wa roho, na kama mipango hiyo haitashughulikiwa basi itazalisha uharibifu kwenye maisha ya mtu. Na sasa baada ya kuwa umejua kwamba iko mipango ya uharibifu na mapatano ya uharibifu, uweze basi kuelewa namna gani unaweza kushughulikia, namna gani unaweza kuvunja mipango hiyo au mapatano hayo kwenye maisha yako. Bwana atusaidie sana kujua kwamba kuna mipango ya uharibifu halafu usijue namna ya kushughulikia, haiwezi kusaidia. Ukielewa kwamba kuna mpango wa ajali halafu usijue namna ya kushughulikia au kukwepa hiyo ajali, hakuna namna, utakufa kwa ajali na ulijua kwamba kuna ajali. Si ni kweli? Si ni kweli? Yes. Kwa hiyo tunataka hapa mtu mmoja aweze kujua kwamba ulimwengu wa roho ambao umegawanyika katika ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru, kule kwenye ulimwengu wa nuru yanaratibiwa mambo mema, halafu huku kwenye ulimwengu wa giza ndiko kunakoratibiwa uharibifu. Sasa mtu mmoja aweze kujua kwamba ulimwengu wa giza huwa una kawaida ya kuratibu au kawaida ya kupanga uharibifu. Sasa baada ya kuwa umeelewa kwamba ulimwengu wa giza unapanga uharibifu juu yangu, juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu au juu ya chochote kinachonihusu, basi uwe na uwezo wa kushughulikia, uwe na nguvu ya kushughulikia, uwe na nguvu ya kuvunja hizo mipango ili kusudi zisitokee au isitokee kwenye maisha yako. Na hili ndilo jambo tutalifanya hapa siku ya leo. Kama kuna mipango yoyote ya uharibifu itavunjika kwa jina la Yesu. Kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 10. Isaya sura ya 8 mstari wa 10, Ayubu 5:12. Isaya sura ya 8 mstari wa 10, halafu Ayubu 5 mstari wa 12. Isaya 8 anazungumza, anasema hivi. Isaya 8 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika; semeni neno nalo, lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika. Semeni neno, lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Kitabu cha Ayubu sura ya 5 na mstari wa 12. Ayubu sura ya 5 mstari wa 12. Maneno ya Mungu yanasema jambo hili: yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Yeye huwanasa wenye hekima katika hila yao wenyewe, na mashauri ya wapumbavu yaharibika kwa haraka. Wao hupatwa na giza wakati wa mchana, hupapasa papasa mchana vile vile kama usiku. Andika mambo ya kujua kuhusu mapatano au mipango ya uharibifu. Mambo ya kujua kuhusu mapatano au mipango ya uharibifu. Jambo la kwanza, mambo mengi yanayotokea kwenye maisha, mambo mengi yanayotokea kwenye maisha, mazuri au mabaya, ni matokeo ya mapatano. Mambo mengi yanayotokea kwenye maisha, mazuri au mabaya, ni matokeo ya mapatano au mipango. Kila unachokiona kinatokea, kila unachokiona kinapita, ni matunda ya kile kilichopangwa kwenye ulimwengu wa roho. Halafu kilipopangwa, aidha kilikuwa kizuri au kilikuwa kibaya, hakuwepo mtu ambaye, kama ni kibaya, hakuweko mtu ambaye alisimama kukizuia kile kibaya kisitokee. Kwa hiyo ghafla kile kibaya kikawa kimetokea. Bwana atusaidie sana. Yaani ningeweza kutumia lugha hii, wewe jinsi ulivyo ni matokeo ya mipango iliyopitishwa kwenye ulimwengu wa roho. Wewe jinsi ulivyo, unacheka, unalia, unanuna, unatabasamu, una amani au una huzuni, ni matokeo ya utaratibu ambao ulikuwa framed kwenye ulimwengu wa roho na ukapata access kwenye maisha yako. Sasa kama ni huzuni ambayo imeishi na kuishi na kuishi, unaishia huzuni, basi ni huzuni ambayo imepangwa kwenye ulimwengu wa roho, na saa ile ilipopangwa haikukutana na mtu ambaye aliizuia au mtu aliyekuwa tayari au aliyekuwa na uwezo wa kuizuia huzuni hiyo. Ghafla tunaona leo una huzuni. Haianzi tu familia inakufa, haianzi tu ndoa zinabomoka, ndoa zinavunjika. Kuna mahali kuvunjika kumeratibiwa, halafu baada ya kuwa kumeratibiwa hakukuwepo na mtu ambaye aliweza kuzuia ule uratibu wa kuharibu ndoa. Kwa hiyo ghafla tunaona ndoa inaharibika. Haianzi tu watu waliokuwa wanapendana, wanaelewana, watu wazima wanabebana, leo mmoja anamuona mwenzie ng'ombe. Haianzi tu. Kuna mahali vinaratibiwa na kupangwa, halafu baada ya kuwa vimepangwa, basi saa ile vinatakiwa kutokea, hakuwepo mtu ambaye alizuia visitokee. Wakati ule ulimwengu wa nuru unapanga mafanikio, saa hiyo hiyo ulimwengu wa giza unapanga uharibifu. Sasa ilitegemea tu saa ile uharibifu unapangwa ulikuwa kwenye mazingira gani. Kama ulikuwa kwenye mazingira mazuri, basi uharibifu haukupata access. Lakini kama ulikuwa kwenye mazingira yasiyokuwa mazuri ya kuita uweza wa Mungu, basi ule uharibifu ukapenya. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Hakuna kitu inatokea tu from nowhere kwamba ghafla tu ni mgonjwa tu, amekuwa tu mgonjwa hata hatukujua. Kuna mahali ugonjwa umetokea. Mambo mengi tunayoyaona, Mambo mengi tunayokutana nayo ni matokeo ya mipango kwenye ulimwengu wa roho. Andika jambo hili la pili na la tatu, alafu tuingie sasa kwenye maandiko. Jambo la pili na la tatu. Jambo la pili nikasema hivi, mapatano haya huhusisha wajumbe au wapangaji ambao hupitisha na kutekeleza mapatano. Mapatano haya huhusisha wajumbe au wapangaji na wapatanaji ambao hupitisha na kutekeleza mapatano. Na jambo la tatu nikasema hivi, wapangaji na wapatanaji hutokea kwenye jamii inayokufahamu. Wapangaji na wapatanaji hutokea kwenye jamii inayokufahamu. Hutokea kwenye jamii inayokufahamu. Alafu andika kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 6 na Mathayo sura ya 10:36. Mika 7:6, Mathayo sura ya 10:36. Bwana Yesu asifiwe sana. Mipango au mapatano ya uharibifu inahusisha wapangaji au wapatanaji wa mipango hiyo. Hakuna mipango kama hakuna waweka mipango, si ndio? Hakuna kupatana kama hawapo wa kupatana. Wanaanza kwanza kuwepo wa kupatana, alafu ndio tunapatana. Wanaanza kwanza wa kuwepo wa kupanga, alafu ndio tunaweka mipango. Kwa hiyo sasa, kama ni mpango wa uharibifu, basi wako ambao wanapanga hiyo mipango ya uharibifu. Wako ambao wanasimamia na kuratibisha hayo mapatano ya ubaya. Bwana atusaidie sana. Na sasa jambo la tatu la msingi likasema hivi, hawa wanaopanga ubaya, wanaopanga uharibifu, wanatoka kwenye jamii ya wale ambao wanatufahamu. Wanaweza kuwa ni watu wanaotujua au ni roho wenyeji za mahali tunakoishi ama tulikotokea, ndio zinapanga kwamba wenyeji wa eneo hili, wakazi wa mahali hapa waishi namna hii au wakutane na jambo hili. Hakuna mipango isiyokuwa na wanaopanga, na wale wanaoweza kupanga uharibifu vizuri ni wale wanaotujua. Haleluya! Wale wanaoelewa kwamba mwaka huu una mpango wa kuoa, una mpango wa kuolewa, ndio hao wanaweza kuframe vizuri ka mchakato ka kuvunja hiyo hatua ya ndoa. Wale wanaoelewa kwamba mwaka huu umedhamiria afe kipa afe beki, lazima ujenge, ndio hao wanaweza kuratibisha usijenge. Wale wanaojua. Mimi nisiyejua vizuri, sio rahisi kuja nikaanza kushambulia ujenzi wako unless nimepata taarifa na maelekezo mazuri kutoka kwa wale wanaojua kwamba mwaka huu una ajenda ya kujenga. Sa kitabu cha Luka sura ya 22, kile kitabu cha Mika, no, tuanzie kitabu cha Mika halafu Mathayo 10:36. Mika sura ya 7, Mika sura ya 7 na mstari wa 6. Mika sura ya 7 na mstari wa 6. Biblia inazungumza, inasema jambo hili: kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyaye. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Hiyo ndio target yangu. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Mathayo 10:36. Mathayo 10:36. Biblia inazungumza, inasema jambo hili: na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake, ni wale wa nyumbani mwake. Luka sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Luka sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Biblia inazungumza, inasema hivi: ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, iitwayo sikukuu ya Pasaka, na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, Naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi atakavyoweza kumtia mkononi mwao. Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha. Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipo kuwapo mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Mika na Mathayo wakazungumza jambo moja, wakasema hivi, adui za mtu ni wale wa wapi? Kwa lugha nyepesi, wanaoleta ubaya, uharibifu, shida, vurugu mechi kwenye maisha ya mtu hawatokeagi mbali na watu wanaomjua mtu. Wanatokea kwenye jamii yako mwenyewe. Haleluya. Wanatokea kwenye jamii unayoifahamu, mnayofahamiana. Wakati mwingine ni wifi, ni shangazi, yani ni ndugu wa karibu sana au ni mtu wa karibu sana. Biblia inasema hivi, ilipokaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, yaani Pasaka, kama tunavyoelekea hivi punde tarehe 9 kwenye majira haya, ghafla kuna mchakato ukaanza, mchakato wa kumharibu Yesu, mchakato wa kumuua Yesu. Maandiko yanasema hivi, makuhani, waandishi wakakaa, wakaanza kuframe namna gani watamuua Yesu. Lakini Biblia inasema kadri walivyokuwa wanapanga na kuweka mchakato, hakukuwa na namna walikuwa wanapenya, hawakuweza kufanikiwa. Unajua shida ilikuwa wapi? Wao hawakumjua Yesu vizuri, hawakuelewa ratiba za Yesu vizuri. Bwana atusaidie sana. Hawakuelewa mpango wa Yesu wa siku hiyo. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kila wakiframe ratiba yao wanakutana na ugumu, kila wakiweka mpango wao unabuma. Biblia inasema hivi, shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale tenashara. Tenashara maana yake mwanafunzi. Kabla sijaendelea sana, Yuda alichaguliwa na nani kuwa mwanafunzi? Na Yesu, si ndio? Alafu Yuda bwana akapewa na mkoba wa hela. Biblia inasema huyu jamaa ndio alikuwa mtunza hazina. Sasa kitu kilichotokea, maandiko yanasema hivi, shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote. Yaani jamaa akachaguliwa na Yesu, jamaa kaaminiwa kutunza hazina za safari ya Yesu. Yesu anamwamini balaa, alafu jamaa ndio akaingiwa na shetani. Kitu kimoja Mungu akanifundisha hapa, shetani akitaka kuharibu atatafuta mtu mmoja kwenye jamii yako ambaye ametoa access na shetani. Haleluya. Ambaye ameachilia nafasi ya kutumiwa na shetani, na akimpata huyo mtu kutokea kwenye watu wanaokuzunguka atamtumia kwa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yuda mwenyewe alipoingiwa na shetani akaondoka mwenyewe, akawatafuta waliko, akawaambia niambieni mna ishu gani? Wakaambia isee, tunapanga hii na hii na hii na hii, lakini kinachotokea tumeshindwa kumpata jamaa. Sasa tunafanyaje? Akawaambia hiyo ishu ndogo, wekeni kitu mezani alafu mimi niwafremie ishu. Biblia inasema weka kitu mezani. Wakapatana naye. Walivyopatana naye wakampa zile pesa. Walivyompa zile pesa akamwambia sio kesi hii, imeisha, mimi nitaenda, afu yule nitakayembusu ndio huyo huyo, kamateni. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Jamaa aliyechaguliwa na Yesu, yani Yesu amemkuta kamepauka kule, akakabeba akaondoka nako, akakaweka kawe sehemu yake, ndio hako kakatumika kuratibisha na kurahisisha uharibifu wake. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Sasa kuna mtu mmoja huwa unakaa unajiuliza, kwa nini dada yangu, kwa nini wifi yangu, kwa nini mama yangu mdogo walimsaliti Yesu? Ije kuwa tu wewe mtu wa Bariadi huku. Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Yesu alikuwa Mungu, lakini aligeukwa eti na wale wale anaowaamini. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana Kupangiwa uharibifu na watu ambao tunawaamini. Wala kisikusumbue na kisikuogopeshe kuona wale ambao ni jamaa zako ghafla wamekuwa upande wa adui na wanataka kukuharibu. Lakini habari njema ni kwamba kabla Yesu hajapanda msalabani, Yuda alikuwa tayari ameshakufa. Maana yake nini? Kabla ubaya haujampata aliyempangia ubaya, yeye tayari alikuwa ameshapatwa na ubaya. Maana yake wanaweza kupanga ubaya juu ya maisha yako, lakini kabla ubaya haujakupata unawapataga wao kwanza. Kabla Yesu apande msalabani, Yuda tayari alishajinyonga. Amejinyonga kwa sababu gani hatujui. Alitaka amuue Yesu kwanza, lakini hajamuua Yesu na hajashuhudia mauti ya Yesu. Amekufa kabla ya Yesu. Wacha nikuombea asubuhi ya leo, yeyote anayekupangia ubaya, kabla huo ubaya haujakupata, umpate yeye kwa jina la Yesu. Yeyote anayetaka kukuharibu kabla haujaharibikiwa, aharibikiwe yeye kwa jina la Yesu. Yeyote anayetaka ufe kabla wewe haujafa, afe yeye kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Akaratibisha. Oh, kama uko hapa uwe makini kama unapangaga kuwaharibu wenzio, sawa? Mungu anaweza badilisha game, si unaelewa? Mungu anaweza badilisha game, na akikubadilishia umeisha. Kwa hiyo nikutie tu moyo katika Bwana, hata kama umewekewa vipande 30, achana navyo mwanangu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Biblia inasema hivi, wakapatana naye kumpa fedha. Ni mtu ambaye usingetarajia kwamba anaweza kumgeuka Yesu aliyemchagua. Ni mtu ambaye usingewaza kwamba anaweza kupanga alichokipanga. Ni mtu ambaye sio rahisi kushtukia dili kwamba huyu anaweza kugeuka siku moja halafu akatengeneza mchoro wa kumuua mtu. Na ndio iko hivyo kwenye maisha. Tunaishi na watu ambao unamwamini kama jamaa wako wa karibu, lakini ndio huyo ndani yake siku moja ataachilia mlango wazi, ndio siku hiyo shetani atamtumia. Bwana atuhurumie sana. Bwana atusaidie sana. Nikupe mfano huu wa mwisho kutoka kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 35, Mwanzo 37:15. Mwanzo 37:15 mpaka 20. Mwanzo 37:15 mpaka mstari wa 20. Biblia inasema hivi: mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri, maana yake wakakubaliana, wakaafikiana, wakapanga juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja, haya twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Hawa ni ndugu zake Yusufu, watu walioona kitu ndani ya Yusufu. Jambo moja Mungu akanifundisha kutokea kwenye mfano huu: uharibifu haupangwi kwa mtu asiye na kitu. Uharibifu haupangwi kwa mtu asiye na ndoto. Haleluya, haleluya. Shetani hawezi kuwinda asiye na ndoto, asiye na kitu. Sasa anamtafuta wakazi gani? Wale wanaowindwa ni wale ambao ndani yao kuna kitu kinaonekana. Mazingira ya nje kinaweza kuwa hakijatokea, lakini ulimwengu wa roho umeshaona tayari. Miaka 6, miaka 10 inayokuja, kile kitu kitatokea. Leo anaonekana wa kawaida, lakini miaka 10 inayokuja anakuwa ni mtu mkubwa. Hao ndio watu ambao uharibifu huwa unapangwa kwao. Unajuaje? Biblia inasema hivi, walipomuona kutokea mbali, wakaweka shauri, wakaitana, wakakubaliana, wakaambiana hivi, tumue tuone zitakuwaje ndoto zake. Maana yake walikuwa hawamuui ili kumkomesha, walikuwa wanamuua ili zile ndoto zisitokee. Kwa lugha nyepesi, kama wangekuwa na namna ya kuzikamata zile ndoto, wazifiche, wazichome moto, halafu yeye wamuache hai, yamkini wangemwacha hai, wakaua ndoto zake. Lakini sasa ndoto ziko ndani ya muota ndoto. Bwana tusaidie sana. Ndoto ziko ndani ya muota ndoto. Ni sawa na hii, kipaji kiko ndani ya mwenye kipaji. Yaani kama watu wangekuwa wanaweza kukichukua kile kipaji, wamnyang'anye kipaji cha upigaji kinanda, wangempokonya wakamwacha hai. Lakini kwa sababu hawawezi kumnyang'anya, walichoamua tumuue, tukimuua yeye na upiga kinanda unapotea. Bwana atusaidie sana. Na nikukumbushe, hawa ni ndugu zake wa kuzaliwa. Kwa hiyo kumbe inawezekana kuumana, sio tu kuumana, ndugu wa kuzaliwa wao ndio wakasimama kinyume na mtu. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Kumbe inawezekana wale tunaotoka jamaa moja, koo moja, familia moja, mzazi moja, wakasimama kinyume cha ndugu yao moja. Biblia inasema wakaafikiana, tumue tuone zitakuwaje ndoto zake. Isaya amesema hivi, fanyeni shauri nalo litabatilika, semeni neno nalo halitakuwa, kwa kuwa Bwana yuko pamoja na sisi. Jambo moja Mungu akanisaidia kujua hapa, kama nikianzisha kitu ndani ya mtu, mimi Mungu nitakuwa pamoja naye kuhakikisha ninakamilisha kitu hicho. Kwa hiyo inaweza pangwa mipango, lakini mimi Mungu niliye pamoja naye nitahakikisha hiyo mipango haitokei kwenye maisha yake. Mashauri yanaweza kupangwa, lakini mimi Mungu nitahakikisha hayo mashauri hayatokei kwenye maisha yake. Mstari wa 21 unasema jambo hili. 21 unasema hivi, Ruben akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimue. Saa ile wao wamepanga kumuua, alafu Bwana yuko pamoja na Yusufu. Mungu ghafla anainua mtu mmoja kutokea kati yao waliokubaliana, alafu huyo mtu mmoja anasema hivi, tusimuue. Maana yake ukiwa pamoja na Bwana hawezi zuia mipango isipangwe, lakini kazi moja ataifanya, atakuinulia Rubeni mmoja ambaye atazuia usiuawe. Atakuinulia mtu mmoja ambaye atazuia usiuawe. Atakusimamishia mtu mmoja ambaye atazuia usiuawe. Ndio ghafla unashangaa wamepanga wakiwa watano, alafu kuna mmoja anatoka anafika anakuambia, I say, ukikutana na fulani akikupa kitu fulani usichukue. Bwana atusaidie sana. Unajaribu kuwaza inakuwaje, anakuambia usichukue, nimekuonya, mimi najua kinachoendelea, usichukue. Na anaondoka na anaendelea kukufuatilia. Ulichukua, ulikutana naye, ulimuona, ukimuona usichukue. Saa hiyo ukiona ujue kuwa Bwana amekuinulia Rubeni kinyume na mipango ya uharibifu. Na wacha nikuombee, Bwana akupe watu watakao kusaidia dhidi ya uharibifu. Jehova akuinulie watu watakao kusaidia kwa jina la Yesu. Kutokea hapa nikajifunza kitu kimoja. Kuna wakati tunahitaji watu. Haleluya. Sio saa zote ninaweza kupambana mwenyewe. Saa nyingine Mungu atawatumia wale walio huko kunisaidia. Unahitaji watu. Msaada wa Yusufu, namna ambavyo Mungu anazuia mashauri mabaya ya ndugu zake juu yake, aliinua mtu. Haleluya. Alisimamisha mtu. Kwa hiyo unataka kuvuka mahali fulani, Ambako kuna uharibifu unapangwa, unahitaji watu. Acha kabisa jeuri ya uzee wa mimi ndio mwamba yani. Tena mwamba ni salama. Mimi naweza. Mimi unahitaji watu. Kina Yusufu hao walikuwa ni watu wa Mungu kabisa. Lakini waliowasaidia ni kina nani? Watu. Watu wanaelewa, watu wanasikia, watu wanajua vile ambavyo wewe haukuvijua. Kuna vitu wewe hauambiwi, lakini kuna watu wanaambiwa. Huyu tunampa wiki moja, tunampa miezi 6. Mwezi wa 6 mtaona kama atakuwepo. Mwezi wa 6 mtaona kama ndoa yake. Wewe hawakuambii, lakini wao huko nje wanaambiana. Kwa hiyo kama huko nje hauna watu, sina kiroho chako unakiona. Bwana tusaidie sana. Kama huko nje hauna watu, kuna eneo utakwama. Wakati mwingine tunapoomba, saa ile tunamaliza kuomba, huko nje watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, Mungu akamwinua Ruben mmoja. Ruben ni ndugu yake na yeye, ambaye amewasikia ndugu zake wanakubaliana tumuue huyu jamaa, alafu Ruben akazuia asiuawe. Mimi nataka tuombe jambo moja. Mungu, niinulie watu. Watu ambao wataniombea. Lakini sio tu kuniombea, watu ambao watatumia sauti zao, watazungumza, waonye ubaya usinipate. Ni kwenye eneo la biashara, ni ofisini, ni kazini. Watu ambao wanaweza kusema jamani, tusimfukuze kazi, na nikaacha kufukuzwa kazi. Watu ambao wanaweza kusema tafadhali tu, biashara yake hii, biashara yake hii, biashara yake hii. Watu ambao wanaweza wapange ushirikina. Ni mshirikina kabisa, lakini yeye anasema hapana, tusimnyonge huyu mama. Mungu atusaidie sana. Kwani Ruben yeye alikuwa anafurahia ndoto za Yusuf? Biblia inasema kaka zake waliposikia wakakasirika. Kwa hiyo hata na yeye alikuwemo kwa waliokasirika. Lakini yeye ndio akatumika kusema dogo asiuawe. Kwa hiyo huko huko kwa wabaya anaweza akatokea mtu mmoja ambaye anajua jinsi ambavyo umekuwa ukiwapa pilau siku ya Pasaka. Anambia, msimuue, kuna pilau huwa tunapewa kwenye Pasaka. Kwa hiyo mkimuua huyu jamaa inakuwaje? Haleluya. Na hapo sasa lazima uwe unaishi vizuri na watu.